Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Tunaanza tena katika aya 26. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faamana lahu Lut وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. Faamana lahu Lut, Luti akamwamini nani? Nabii Ibrahim. Waqala, na akasema, inni muhajirun ila rabbi, hakika mimi nahamia kwa Mola wangu mlezi. Innahu huwa al-azizul hakim, hakika yeye ndiyo mwenye nguvu na mwenye hikma. Na kwa kuwa kabla aya hii ikizungumzia namna gani Nabii Ibrahim alivyokuwa akiwalingania watu wake, lakini wakawa vichwa mchungu, hawataki kumsikiliza, wakaendelea kuabudu authanan, masanamu yao. Kwa hivyo Nabii Ibrahim akasema, basi mimi muhajir. Alimwamini Lut, na tumesema Lut kwa mujibu wa riwaya inasema kwamba yeye ni mtoto wa kakake Ibrahim, na jina lake yeye Lut ibni Haran ibni Azar. Na huyu Azar imetaja abuhu Azar, imetaja katika Qur'ani. Wanasema kama Sheikh Sharawi anavyosema, akitajwa abu halafu kajua na jina, basi si yule baba kuzaa, bali kwa ndugu wa baba, ami. Mara nyingi hata msemo huu hutumika mpaka sasa. Kwa hivyo Azar hakuwa babake wa kumzaa, bali alikuwa ami yake. Na kutokana na tarikhi inavyosema kwamba huyo Lut alikuwa ni mtoto wa kakake, yani anakuwa ni ami kwake, na mtoto wa kakake Haran ibni Azar, ambaye Azar anakuwa ni ami yake Nabii Ibrahim. Sawa. Na ikiwa inni muhajir ila rabbi, kwa wale wasiotaka kumwamini Lut, kwa hivyo kawachila mbali, mimi narudi kwa Mola wangu na kuomba Mwenyezi Mungu awaangamize baada ya miaka 950 ya kuwalingania na akakataa kuamini, Kama alivyosema Hud, wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman fala tabtais bima kanu yafalun, hawaamini tena watu ila waliokushaamini ndio wameamini, wala usisikitike, wala usishtuke kwa walikuwa wakiyafanya, waachie tu, mimi najua tutakuwafanya sasa. Wewe tengeneza jahazi lako nipate kukuokoeni. Ikiwa muhajir hapa kusudio nini? Ikiwa ni Lut, kwa sababu dhamiri iliyotajwa mwisho, mtu jina ismu iliyotajwa mwisho ni Lut. Fa amana lahu Lut waqala itakuwa Lut hiyo. Lakini riwaya ina uzito zaidi kwa sababu siyaqi ya maneno, context ya maneno, maelezo ya maneno yanatoka tokea maelezo aliyokuwa akisema Ibrahim kwa watu wake na kukataa kuwafuata. Alioamini ni Lut, wale wengine wote wakakataa. Kwa hivyo ikawa ni hivyo, waqala inni muhajir. Kwa hivyo inarudi kwa nani? Kwa Nabii Ibrahim. Na uzito unaonyesha zaidi kwa Ibrahim, lakini riwaya zimesema ni Lut alisema au ikawa wote pamoja, huyu kasema na huyu kasema, kwa sababu alhijra, kuhajir, kuhama kwenye nini, kwenye kule kwenye kuasi ukakimbilia kwenye njia ya Mwenyezi Mungu ni hijra pia. Kutakuwa na hijra na hijra na hijra, Mtume sasa akasema. Na ikiwa kuhama kikweli kweli, basi hawa wote wawili walihama katika sehemu walikokaa katika nchi ya Babil. Nabii Ibrahim akaenda zake Misri mpaka katika Palestine. Huyu nani Lut kaenda sehemu za mji unaoitwa Sadum, ambao hapo akashushua utume, ikawa watu wa Sadum. Hata kitendo mal'unun man amila amal nini qaum Lut, hapa hii inaitwa nini? Amal qaum Lut, kitendo cha qaum Lut. Hata ikaja Kiarabu wanatumia neno alliwat aizukum, ile unaposikia neno, kwa sababu nini? Kunasibisha Lut katika jambo hili si zuri. Mwenyezi Mungu kasema ameleta kitu ambacho hakijafanywa na watu wa kabla yake, lakini katika wafasiri na watu kueleza wametaja sasa amal qaum, kama ilivyokuja.
Hadithi ya Mtume sasa, amali ya kaumu yake yeye mtoe kabisa na jina tu limetumika, unaona. Kwa hivyo mji wenye wengine kwa kizungu wakaita nini neno hili Sadum. Sadum ni pahala penyewe, sin dal waw mim. Sadum ni eneo la nini? La nini? Watu wazungu wakasema neno hili kutenda wanaume kwa wanaume wakaita sodomite. Asili ya kutoka neno pahala penyewe wakaita sodomite, unaona bwana. Kwa hivyo bora leo waliotumia wazungu kwamba ni pahala, neno lili baya la kitendo kibaya cha laana hichi kimeambatanishwa na nini? Na pahala penyewe mjini hali Sadum, Sodoma. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu aliposema qala inni muhajiru ila rabbi, kwamba kila mmoja ikiwa Lut, ikiwa Ibrahim, ikiwa wote wawili, inni muhajir, kila mmoja kwa upande wake amesema hivyo, naelekea kwa Mola wangu. Nabii Ibrahim kaondoka Babylon, akaenda zake Misri, kapita pamoja na mkewe Sara wakati huo, ndio alipopewa zawadi huyu mwanamke kijakazi nani, Hajar, na kuondoka naye mpaka mwisho akaishia Palestine. Hata kuna eneo kunaitwa Khalil Palestine, pale ambapo alifikia Khalil Ibrahim. Na hapo tena harakati nyingi za dawa zikaendelea na watu kuamini waliokuwa pamoja naye, ilikuwa katika nini? Katika eneo la Palestine. Palestine inaitwa hapa maarufu wake kwa mahbatul wahi, pahala pa kushuka kwa wahi Nabii Isa na Ibrahim na wengineo na wengineo katika mitume ya kabla. Kwa hivyo hapa akasema innahu huwa al-azizul hakim, hakika yeye ndiyo mwenye nguvu zisizoshindikana, na nguvu hizi basi zinaambatana na hikma kubwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nahajiri kwenda kwake. Naam. Wawahabna lahu Ishaqa wa Yaquba waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwwa wal-kitab wa atainahu ajrahu fi ad-dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ووهبنا له إسحاق. طيب ukitizama aya ile waamana lahu Lut, kisa cha nini? Cha Nabii Ibrahim, aliyemwamini Ibrahim Lut. Halafu sasa hivi nakuja wahabna lahu, na tukampa Lut au Ibrahim? Ibrahim anzia na kabla yake Ibrahim. Kwa hivyo ina uzito zaidi kusema nini muhajir ni Ibrahim, eh? Kwa sababu kisa cha story yote inaendelea. Mfano unakuja kama walivyoelezea baadhi ya maulama wakasema, unaposoma kama wasamai watariq, unakuja aya nini? Falyanzur al-insanu mimma khuliq, ajitizame binadamu kutokana na kitu gani ameumbwa. Khuliqa min ma'in dafiq, au sio? Khuliqa nani huyu? Al-insan, au sio? Khuliqa min ma'in, kutokana na maji nini? Dafiq, ya kuchupa chupa, kwa sababu umeanza falyanzur al-insan, maelezo yote yanakuja huyu insan, binadamu ajitizame nafsi yake, anatakabar nini? Mimma khuliqa, anadharauliwa hapo na Mwenyezi Mungu. Min ma'in, maji tu ya kuchupa. Yakhruju nani? Binadamu yakhruju min baini sulbi, kutokana na mgongo wa taraib na mafupa ya mbavu. Tayib, kitu gani kilichotajwa mwisho? Ma'in dafiq yakhruj. Sasa maji au insan? Maji au insan? Min ma'in dafiq yakhruju, yenye kutoka min baini sulbi wataraib. Ya mwanamume sasa anatoka kutokana chini ya uti wa mgongo, ya mwanamke maji yake yanatoka, asili yake yanatoka chini ya mbavu hizi maji, alafu anakuja zake chini. Almuhimu, hivi ni maelezo ya madaktari wenye kujua zaidi. Sasa je, al-insan au maji yakhruju min baini sulbi wataraib, maji au sio? Sababu hakuna ubaya kwa huyo insan, falyanzur insan mimma khuliqa, khuliqa huyo insan mimma dafi yakhruju huyo insan min baini sulbi wataraib. Haiwezi kuwa, eh? Inaweza kuwa, haiwezi kuwa, eh? Sasa hapo ndo wakati wa vivi kuchukua kile kinachotajwa kinarudi kwa nani aliyetajwa kabla. Unaweza kuwabaika ukasema pengine Nabii Ibrahim na Lut pamoja ni muhajir, Na hapo utasema yakhruju min baini sulbi, ikiwa utasema maji kweli yanatoka sulbi taraib. Ukisema huyo insani wenyewe kweli anapokuwa tumboni, ile position yake anapokaa baina sulbi wa taraib, unataka ipi katika hizo? Unataka utitu jawami alkalim, sadaqa Rasulullah. Nimepewa comprehensive meaning ya maana kila kitu inaweza kuwa maana hii na ikawa hii. Allah na hasa ilipokuwa nini? Innahu nani al-insan ala raj'ihi, astaghfirullah, innahu Allah ala raj'ihi nani ala raj'i al-insan laqadir, au sio? Kwa hivyo ukitazama Qur'ani wakati mwingine subhanallah, ukisema je, ihtimali ikawa hii maana na inakupeleka kwenye maana, au ikawa hii maana na ikakupeleka kwenye maana. Subhanallah, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu katika watu ahli science, madaktari, madaktari mmoja amemsahau kutoka Syria anaichambua ikiwa innahu hiyo ni yakhruju min baini sulbi taraib, kaeleza kwa urefu zote mbili, ikiwa maji ikiwa ni insani, na zote maana pale pale mbili. Kwa hivyo subhanallah, kitabu chake kaandika huyu Msyria fi qararin makin, kitabu hichi anaelezea namna gani mtoto anapokuwa katika rahim ya mamake, fi qararin makin. Kitabu kizuri sana kinaelezea namna maumbile na aya zote zenye kuhusika na mambo ya kuumbwa kwa binadamu. Naam. Kwa hivyo hapa innahu azizun, Mwenyezi Mungu, innahu huwa al-aziz al-hakim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Anasema wawahabna lahu, na tulimtunikia nani huyo? Ibrahim, eh? Ishaqa, tukampa mtoto Ishaq, wa Yaqub, na Yaqub, hiba min Allah, tunzo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sawa. Na tunaposema neno masala ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametumia neno hili kwamba ni hiba. Mwenyezi Mungu anamtunza tu mtu yote, sio hodari wa mtu kwamba mimi nataka mtoto wa kiume, mimi nataka mtoto wa kike, mimi abadan. Jambo hili la Mwenyezi Mungu sio sababu maji yako unawatia pale ikaleta mtoto, abadan. Sababu ni Mwenyezi Mungu mwenye kupanga kila kitu, kwa sababu amesema kwa uwazi kabisa, yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur, anamtunikia na kumtunza liman yashau, kwa anayemtaka, watoto wa kike watupu. Wa yahabu, anampa hiba, tunzo, anamtunza amtakaye dhukuru, watoto wa kiume watupu. Alafu nini, au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au huwachanganya pamoja watoto wa kiume na kike, na hali nyingi ziko kama hizo. Wayajalu, na anamjaalia, sio yahabu sasa, Yahabu anampa, anamtunza yule asipata watoto. Wayajalu, anamfanya, anamjaalia man yasha, anayemtaka Mwenyezi Mungu, aqima, tasa. Kwa hivyo jambo liko katika mikono ya nani? Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahim kakaa miaka mingapi kwenye nguvu zake na siha yake na maji yake na kila kitu, hajapata chochote, kaja kupata utu uzimani tena kwa sia Sara. Sara hajaweza kuzaa mpaka Bi Sara kama ni huruma, yule bibi akamwambia muoe Hajar aliotunzwa kijakazi kutoka Misri, akamwoa akapata naye mtoto, kazaa naye nani? Ismail. Wivu sasa ukamjia Bibi Sara, naye anataka mtoto na hamu, mwenzio kwa akapata mtoto kidogo inakuja kitu binadamu, au sio? Kwa hivyo akaambia bora uhame. Kisa kinajulikana, akaondoka. Mwenyezi Mungu akamwamrisha aende Makka, pahala hamna miti, hamna chochote, enda kakae pale, mwache Hajar, rudi zako. Sawa. Na Hajar pale akakaa, akaishi na Ismail pale mpaka pasuka maji penye Zamzam. Wakaja kabila ya Jurhum ambao ndio Waarabu wa mwanzo waliopita, wameona ndege, kumbe kuna lazima kuna maji. Wakaenda wakamwomba yule bibi idhin, tunaweza kuishi sisi ndio tukakaa. Kaambia njoo kaeni. Halafu Nabii Ismail akaoa katika kabila la Jurhum, akawa ni mkewe, na kuna kisa ameoa mke wa mwanzo, akaja akaoa mke wa pili kwa nasaha babake, mwache mwanamke wewe muoe mwingine kwa sababu ana tamaa za kidunia. Visa vimekuja. Almuhimu hapa Baadaye nakuja kisa tena, alafu Mwenyezi Mungu anamjalia mtoto Bibi Sara, wakaja malaika. Wakati huo tena Lutu kisha nini, kisha kwa utume katika mji wa Sadumu, na huyu yeye ni mtume, au sio? Katika Khalil, katika